It's another day, another time. Tunakutana ndani ya The Infotainment Show kupitia chaneli yako pendwa Kuchie Burudani. Kama ilivyo ada, utaendelea kuwa nami Bin Faidha kuanzia sasa mpaka tamati ya kipindi. Jambo la msingi, hakikisha kuwa umesubscribe na kuturn on notification. Vile vile usisahau kudondoka kwenye uwanja wa comment na kuniambia wewe ni nani na unaisikiliza Infotainment Show kutokea wapi. Yes. E bwana, King Kiba Ali Kiba amekuja na jambo lake ya, na hii ni baada ya kufikisha miaka 20 kwenye game ya Bongo Flava, so ameamua kufanya sherehe au party ya kusherehekea miaka hiyo 20 ndani ya mziki wa Bongo Flava. So kupitia ukurasa wake wa Instagram King Kiba alitease ikija picha ikionyesha miaka 20 ya King, afu akamalizia "Are you invited?" So far inaonekana kwamba huu utakuwa ni mwaliko na wala sio show kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma alipofanya Kigoma. Kama sikosea, alipofikisha miaka 17 kwenye game hivi, kuna show aliifanya Kigoma na akajaza uwanja wa Lake Tanganyika, lakini safari hii inavyoonekana itakuwa kama ni private party fulani hivi. Naposema private party ni kama ile party aliyo launch albamu yake ya The Only One King. So kutakuwa kuna watu maalum ambao wamealikwa na watasherekea hiyo sherehe hivyo. So kama kuna mambo mengine nafikiri King Kiba ataendelea kutufahamisha kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii. So tukiangazia hii miaka 20 ya King Kiba ndani ya Bongo Flava, of course King Kiba ni legendari, ni legendari kwa maana alikuwepo na bado yupo na so far bado anafanya vizuri, sababu ukiangalia generation ambayo yeye alianza kufanya mziki na generation ya sasa hivi ni kama generation ya nne kutokea pale alipoanza yeye. So sio mafanikio madogo. So tunaweza kuona ndani ya hii miaka 20 King Kiba amefanikiwa kuachia albamu tatu. Albamu ya kwanza aliachia mnamo mwaka 2007 iliyokwenda kwa jina la Cinderella. So mchezo, so mchezo. Hii album bwana ilikuwa na ngoma 15, ngoma 15. Leo tunaangazia haya manini tunaangazia mafanikio ya King Kiba ndani ya miaka 20 ya game ya Bongo Flava. So albamu ya Cinderella ilitoka mwaka 2007 na ikiwa na ngoma 15, track list hiyo. So ngoma ya kwanza ilienda kwa jina la Cinderella na ndo ngoma ambayo ilibeba jina la album. Of course ilikuwa ni hit. Ukizungumzia Cinderella nafikiri mwenyewe unaweza ukaelewa. Albamu ya nyimbo ya pili ilikwenda kwa jina la Nakshi Nakshi Mrembo akiwa amemshirikisha Hakim 5. Then namba tatu ikaenda kwa jina la Njiwa. Nyimbo namba nne ikaenda kwa jina la Zaidi Yangu, huku nyimbo namba tano ikiwa Kuteseka akiwa amemshirikisha Dully Sykes. Nyimbo namba sita ikiwa ni Yatima, namba saba ikiwa Namshukuru Mungu, nyimbo namba nane ikiwa ni Chum akiwa na Takwa. Nyimbo namba tisa ikiwa ni Mac Muga. Mchizi wa Bongo Mac Muga. So poa, so mchezo. Nyimbo namba 10 ikiwa Sabrina akiwa na Queen Darleen. Then nyimbo namba 11 ikiwa ni Kuforce Mapenzi. Humu naambiwa mapenzi analazimisha, anakwambia bwana noma, kuforce mapenzi sio sawa. So namba 12 ikiwa na Mzimia, namba 13 nyimbo ikiwa ni Msela. Zote zinapatikana kwenye albamu ya Cinderella. Hiyo ndo albamu ya kwanza ya King Kiba. Nyimbo namba 14 ikiwa ni Ragaton akiwa amemshirikisha Kalama P na KGT. Umeona, eh? Namba 15 ikiwa ni Sikuoni akiwa amemshirikisha Rani akiwa na Bob Junior. So hii album ilitoka mnamo mwaka 2007. Miaka mitatu tokea King Kiba aanze safari yake ya mziki wa Bongo Flava. Bwana, so mchezo, so mchezo, so mchezo. So unaweza ukaimagine kwamba King Kiba ameanza mziki ilikuwa ni mwaka 2004. Sasa ili kupatia picha mwaka 2004 ni mbali kiasi gani, rudisha nyuma picha 2004, ulikuwa wapi? Ulikuwa unafanya nini? So dondoka kwenye uwanja wa comment hapo niambie 2004 ulikuwa wapi na ulikuwa unajishughulisha na kitu gani? Ye King Kiba ndo anaanza safari yake ya mziki na so far mpaka sasa mwaka 2024 anaelekea kutimiza miaka 20 ndani ya game ya Bongo Flava. So albamu ya pili ya King Kiba aliachia mnamo mwaka 2009. Miaka miwili baada ya kuachia albamu ya kwanza Cinderella, then akaja akaachia albamu iliyokwenda kwa jina la Ali K for Real. So hii ilikuwa ni albamu yake ya pili ya King Kiba na hii albamu pekee ilichukua ngoma 17. Ngoma zilizopatikana humu kuna Karim, lakini vile vile kuna Si Mzima akiwa amemshirikisha Abi Skills akiwa na Anko, akiwa na Ude Ude.
So ngoma namba 3 ikiwa ni Far Away akiwa na Chidi Benz. Ngoma namba 4 ikiwa ni Mali Yangu. Nyimbo namba 5 ikiwa ni Shamba. Namba 6 ikiwa Ndio Yule akiwa amemshirikisha Queen Darleen na Chidi Benz. Nyimbo namba 7 ikiwa Wanitesa. Nyimbo namba 8 ikiwa ni Hadithi akiwa amemshirikisha Mr Mim. Nyimbo namba 9 ikiwa Haufai akiwa amemshirikisha Prince Dully Sykes. Bwana King Kiba na Dully Sykes walifanya kazi nyingi sana zamani. Namba 10 ikiwa ni Why. Nyimbo namba 11 ikiwa ni Karim. Ile namba 1 ni Karim Remix. Hii namba 11 ni Karim. Nyimbo namba 12 ikiwa ni Miss Pineapple. So nyimbo namba 13 ikiwa ni Wajua, Najua ni Kipi akiwa na Abdu Kiba mdogo wake huyo. So nyimbo namba 14 ikiwa Si Mzima akiwa na Ude Ude Remix. Nyimbo namba 15 ikiwa ni Prince Weweru Waweru akiwa amemshirikisha Mwasiti. Nyimbo namba 16 ikiwa ni Shababi akiwa na Malou na Jiz Mabovu. Then nyimbo namba 17 ikiwa ni Usiniseme. Hii si Usiniseme hii ilikuwa dedicated song kwa wale wanaopenda kula. Kwa hiyo King Kiba anasema tusiwaseme, usiniseme kama napenda kula na vitu kama hivyo. So hiyo ilikuwa ni album ya pili ya katika career ya mziki wa King Kiba. Umeona bwana, hiyo ni album ya pili. So album ya tatu yenyewe King Kiba akiwa ameiachia mwaka 2021 inayokwenda kwa jina la Only One King. Hii ngoma, I mean hii album pekee ilikusanya jumla ya nyimbo 16, jumla ya nyimbo 16, huku nyimbo namba 1 kwenye track list ikiwa Oya Oya, nyimbo namba 2 ikiwa Amor, nyimbo namba 3 ikiwa Tamba akiwa amemshirikisha Abdu Kiba, K-Tuga pamoja na Tommy Flavour. Nyimbo namba 4 ikiwa ni Jilas akiwa na Marioo Kun. Nyimbo namba 5 ikiwa Sitaki Tena. Nyimbo namba 6 ikiwa ni Salute akiwa amemshirikisha Rude Boy all the way from Nigeria. Nyimbo namba 7 ikiwa ni Washa akiwa na Nyashinski all the way from Kenya au Kenya. Namba 8 ikiwa ni Infidele. Namba 9 ikiwa Bwana Mdogo akiwa na Patoranking all the way from Nigeria. Then nyimbo namba 10 ikiwa ni Habibti akiwa na Khaligraph Jones all the way from Kenya. Nyimbo namba 11 ikiwa Give Me That. Namba 12 ikiwa ni Teke akiwa amemshirikisha au amewashirikisha Black Diamond kutokea Afrika Kusini. Then nyimbo namba 13 ikiwa ni Let Me akiwa ameshirikisha kundi la Sauti Sol all the way from Kenya. Nyimbo namba 14 ikiwa ni Utu ya Utu ikiwa imeshika namba 14, kwa maana kwenye track list ile ni nyimbo namba 14. Nyimbo namba 15 ikiwa ni Ndombolo akiwa na Abdu Kiba, K Tuga pamoja na Tommy Flavour. Then akaja akamaliza na nyimbo 16 ikiwa ni Happy au Happy akiwa amemshirikisha Sarkodie all the way from Ghana. Hiyo ni album ambayo ilikuwa ni ya tatu na kwa sasa hivi ndo ya mwisho kwa maana kwa zilizotoka, although tunajua King Kiba bado anaendelea na upishi wa album zingine, lakini so far hizi ndo album tatu za King Kiba ndani ya miaka yake 20. So hatujui, huenda ndani ya miaka 20 akifikisha hiyo anniversary anaweza akatusurprise akatuachia album nyingine, you never know. Huenda akaachia single nyingine, you never know. So tuendelee kufuatilia hizi habari kupitia The Infotainment Show ya Kuchie Burudani. So hii album ilitolewa mnamo mwaka 2021, mnamo mwaka 2021. Lakini King Kiba katika safari yake ya miaka 20 ndani ya mziki wa Bongo Flava amepata mafanikio makubwa sana. Nasema mafanikio makubwa sana kwa sababu unapofanya kitu then wanakuja watu wana appreciate ulichokifanya, maana yake umefanya kitu kikubwa. King Kiba ameshabeba tuzo nyingi na tuzo mbalimbali zikiwemo tuzo kubwa Afrika. Tunapozungumzia tuzo kubwa Afrika tunazungumzia MTV pamoja na Sound City. Yeah, hizi kuna tuzo nyingi lakini so far hizi ndo tuzo kubwa. Utazungumzia vile vile Afrima, zote King Kiba amechukua. Na nyimbo ambayo King Kiba alitoa ilompa mafanikio mengi kwa maana ya tuzo ilikuwa ni Aje, ile Aje aliyoimba peke yake. Maana kuna Aje afu kuna Aje Remix ambayo alikuwa na nani huyu na msanii kutoka Nigeria MI Abaga. So ile Aje yenyewe original version ambayo alikuwa amekitembea na Kifaransa mule ndani, King Kiba ile nyimbo ilimpa mafanikio makubwa sana, kwa sababu ile nyimbo King Kiba ilimpa tuzo 19, tuzo 19 kutoka sehemu tofauti tofauti duniani. Kuna tuzo zilitolewa Ufaransa, zingine Uingereza, zingine Marekani, za hapa Afrika unakuta Uganda, Afrika ya Kusini, Nigeria na vitu kama hivyo. So Hii tuzo King Kiba ilimpa mafanikio makubwa sana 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 na kufanikiwa kuweza kubeba tuzo kubwa ikiwepo MTV ambayo alikuwa amemshinda Wizkid, lakini vile vile Sound City kule ilichukua kama video bora ya mwaka na wasanii wengi walishindanishwa akiwemo Davido, akiwemo Wizkid na wasanii wengineo, lakini Aje ikiwa video imedirectiwa na director wa muda mrefu Alikiba tangu alivyofanya comeback yake, bwana Meji Alabi, ikachukua ni nyimbo bora kwa maana video bora ya mwaka. So King Kiba ndani ya miaka yake 20 ya game ya Bongo Flava, ilipofika mnamo mwaka 2010 King Kiba kama alikuwa kidogo hivi, alitulia kidogo akanafanya mitikasi mingine huku akiwa anaisoma game linavyoenda, then akaja kurudi na comeback yake mnamo mwaka 2014 King Kiba akaja akadondoka na Mwana. Sio mchezo, Mwana ngoma ambayo iliyofanya poa sana, ilisumbua sana, na hii nyimbo ndipo King Kiba aliporudi na jina la King Kiba. So jina la King likarudi baada ya comeback yake hii ambayo ilirudi na nyimbo ya Mwana. So far King Kiba akafanikiwa kufungua music label kwa maana Kings Music Records. Awali King Kiba baada ya comeback yake alianza kufanya kazi akiwa na recording label ya Rockstar 4000, wakati huo akiwa na meneja wake Seven Mosha. So akaendelea kufanya kazi na Rockstar kuanzia Mwana na ngoma nyingi zilizotoka hapo. Baadaye King Kiba kupitia kwenye kukuza talanta yake na kuhakikisha kwamba ina penetrate duniani na Afrika na duniani, akatanua wigo kwa kuingia mkataba na Sony Music, Sony Music Global, ambao kupitia tawi lao la Sony Music Africa King Kiba akafanikiwa kumwaga wino. Basi kuanzia hapo King Kiba hata mafanikio ya tuzo yalitokana na mchango au partnership na hiyo na Sony. So King Kiba akaendelea kufanya kazi na Rockstar huku na Sony, then baadaye mkataba wake na Sony ulipoisha akaendelea kufanya kazi na Rockstar 4000. Yeye baadaye alianza kama msanii lakini akaja kuwa kiongozi katika hiyo recording label. Baadaye King Kiba akaja akaachana na Rockstar akafungua sasa recording label yake au music label yake inayokwenda kwa jina la Kings Music Records, ya Kings Music Records. Akaanza na wasanii akiwemo Abdu Kiba, akiwemo K Tuga, akiwemo Kili na Chidi na yeye mwenyewe King Kiba. So hao wakakamilisha ule King au ile lebo ya Kings Music. So baadaye Kili na Chidi wakatoka wakaenda kutafuta changamoto sehemu zingine. King Kiba akaja akaingiza usajili mpya akaweka Vanilla, then sorry, akaingia Tommy Flavour, then baadaye almost kama mwaka mmoja uliopita akaja akamtambulisha Vanilla ndani ya Kings Music Label. So kwa sasa Kings Music, kwa maana lebo ya Kings Music ina wasanii wapatao watano akiwemo mwenyewe King Kiba, Alikiba, akija na Abdu Kiba Kebekebe, lakini vile vile akiwemo K Tuga mchizi wa UK, namba 4 anakuja Tommy Flavour Young King, lakini namba 5 anamaliza Vanilla au Spana. So kuna katika miongoni mwa interview ambao King Kiba alihojiwa, aliulizwa vipi kuhusu wasanii wa kike, akasema soon, yani kwa maana huenda msanii atakayefuata kutambulishwa akawa ni msanii wa kike. So tuna expect hilo kutokea ndani ya Kings Music Records. So miaka hii 20 ya ndani ya Bongo Flava kwa King Kiba imekuwa ni miaka ya mafanikio sana kwake na kwa tasnia nzima ya mziki, kwa sababu ukiangalia King Kiba generation alioanza nayo, alianza na kina Matonya, wakina Malo na vitu kama hivyo, lakini mpaka sasa unapozungumzia generation ya kina Mario kina Chino, na bado King Kiba anaendelea kufanya poa, manake so mchezo. King Kiba amekaza, King Kiba amekaza. So hii miaka 20 ya kwake King Kiba ndani ya game ya mziki wa Bongo Flava kiukweli umekuwa ni safari inspirational sana kwake yeye na kwa wasanii vile vile wengine, kwa sababu wakimwangalia kuweza ku maintain miaka 20 na unafanya poa, unatoa ngoma back to back, watu wanakusikiliza na kupa sikio, so jambo dogo. So endelea kuitegea sikio The Infotainment Show, tutazidi kukupa updates kwa sababu King Kiba yeye ametease tu, aliweka hiyo picha ikionyesha 20 au 20 ya King, afu akaandika "Are you invited?" So the Infotainment Show na Kuchie Burudani tutaendelea kukupa habari Tutaendelea kukupa habari ya yote atakayojiri ndani ya miaka hii 20 ya King Kiba, sana sana katika kuelekea kusherehesha au kutamatisha hii miaka 20. So the Infotainment Show kwa sasa haina la ziada. Kama ilivyo ada, ulikuwa nami Bin Faidha kuanzia mwanzo mpaka sasa tunapoelekea kutamatisha. Kuchie Burudani, burudaniimerejea, so mchezo. Till next time, ciao.
Burudani ni furaha. Sasa unaweza ukaipata kupitia Kuchie Burudani popote pale ulipo duniani kwa kusubscribe na kuturn on notification. Unaweza kutazama vipindi vyetu pendwa kama vile The Infotainment Show, Zingatio na kadhalika. Utaratibu ni ule ule: subscribe, turn on notification, comment, alafu share kwa yule na yule na yule.
Hey, ya kuke? Sunana Salihu Salisu daga Najeriya. Ku ci gaba da kallon YouTube channel mai suna Ya Kuchie Burudani. Burudaniimerejea.
Hello, मेरा नाम मीत है, मैं इंडिया से हूँ और मेरे को कुची बुरुदानी देखना बहुत पसंद है। Burudaniimerejea.
Mambo vipi? Ninaitwa Elin Minja kutoka Tanzania. Ninasikiliza Kuchie Burudani. Kuchie Burudani, burudaniimerejea.
Bonsoir, bonsoir tout le monde. À bientôt, j'ai regardé Kuchie Burudani avec Petit Garib 6. Ciao les gars.
Yo, my name is Arham Assad, watching Kuchie Burudani all the way from Oman. Kuchie Burudani, burudani rejea.
Da Mosquita, Gilson Santana, aqui em São Paulo, Brasil. Tô assistindo Kuchie Burudani, Kuchie Burudani, Burudani mwanzo mwisho. Nós estamos juntos. Aquele abraço. Tchau.
We bring to you the latest stories, trending lifestyles, music, movies, comedy, and all different updates. Experience the world of entertainment by staying with us. Kuchie Burudani Entertainment is back.